Na umejuaje hiyo ndio hottest sana Ukambani siku hizi? Ameniwekea ile imewaka moto nyumbani saa hii. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipea nafasi ya kufika hapa kwenu na kufika hapa kwa ndugu yangu. Bwana asifiwe. Nisalimieni jamani, Bwana asifiwe. Mungu yu mwema na kila wakati. Hawa ni watu. Hawa ni watu wameitwa na Wamumbi. Hawa. Yaani hao watu wote wameitwa na Wamumbi. Mimi nilikuwa nakuja kuona vile Wamumbi ameisha. Ha? Kwa sababu Wamumbi alikuja kwangu, nikamwambia bro, wajua nimechaguliwa mara ya pili, nimepata pension. Ng'ang'ana upate kiti mara ya pili. Sasa kufika Wilson Airport tukapatana pale na jamaa mwingine. Sijui Wamumbi alifanya nini. Wewe niki? Wewe mbunge mara mwe. Wewe wewe kite. Hey yo yo yo. Sasa nilikuwa lakini nilikuwa nasikia wajua tunasikizana. Wamumbi anaambiwa atakuwa mbunge ya mara moja alafu aende nyumbani. Mimi nikiona kwa macho yangu. Na ile kitu imeneta hapa leo ni kwa sababu Wamumbi aliweka bidii akakuja kwangu. Halo. Na ya pili nilikuwa nataka nione Wamumbi ako na watu ama ana. Ako nao. Hao watu wako hapa wote wameitwa na Wamumbi. Muko nyuma yake. Chawe cha ndoima. Jambo langu la pili kwa uongozi wetu wote kutoka mbunge mpaka hapa. Hai. Mama wamefurahi sana. Nataka tuseme hivi na nataka tukue serious kidogo. Halo. Wajua watu wanaweza changanyikiwa wakose kujua wanaenda namna gani. Wana wa Israeli walikuwa na safari ya siku 4, wakaienda miaka 40. Yaani safari ya mwaka ya siku 4 munaenda miaka 40. Kwa sababu ya kuchanganyikiwa, kwa sababu ya kutoelewa. Mimi nawauliza, Nimrod nikiumia peke yangu ni haribu. Mimi ni mbunge wa Kitui East na watu walinichagua, na nikuje niharibu kazi, watu wanipeleke nyumbani. Watu wa Kitui East ndio wameenda nyumbani ama Nimrod ameenda nyumbani? Kitui East itaendelea ama itasimama na mimi? Sitaendelea. Kwa hivyo kitu ya kwanza tuelewe, hata kwa Biblia Mathira munakaa kama Waisraeli. Vile muko saa hizi ni vile Israeli kulikuwa siku moja. Siku moja Israeli Mungu alikuwa ameinua kiongozi, alikuwa anaitwa Sauli. Na masaa ya Sauli ikafika mahali Mungu akainua kiongozi mwingine anaitwa Daudi. Halo. Na ikawa Samueli yule alikuwa ni makuhani mkubwa wa Israeli wakati huo, akakuwa yeye roho yake iko kwa Sauli. Na ukisoma First Samuel, Samueli wa kwanza kifungu cha 16 mstari wa kwanza mpaka 13, linauliza hivi: Mungu Baba mwenyewe, wacha Mungu yule Mungu mzee. Unajua kuna Mungu mzee na Mungu kijana. Na ukisikia kitu imesemwa na Mungu mzee usiulize, hiyo achana nayo, ni mbaya. Akamuuliza Sauli, Sauli akamuuliza Samueli, Samueli, Mungu anauliza Samueli, Samueli, utalilia Sauli mpaka lini na mimi nimemkataa? Halo. Samueli, unalilia Sauli mpaka lini na mimi nimefanya nini? Tunaweza kubaliana kwamba Mungu anaweza kataa kiongozi? Na Mungu alikuwa amekataa Sauli akainua Daudi. Na nyinyi leo muko hivyo. Sitaki kukuambia kwa sababu unajua. Kwa hivyo wewe ile mtu unaona kama unalilia, Nimrod nimekuja kukuuliza leo kama mtumishi wa Mungu. Wewe unalilia nani mpaka lini? Na ni Mungu amekataa. Chukua pembe watu wa Mathira, tupatane kwa Wamumbi, tutafute mbunge wa Mathira. Halo, mutaletea Wamumbi ome? Mutashikilia Wamumbi? Mutashikilia Wamumbi?
Na mnajua Wamumbi na ile bosi yetu mkubwa Wamumbi akija ndiye atakuwa chairman wa budget. Mumpatie tamu ya pili akuwe chairman ya nini? Na ya mwisho kabisa, mliona bibi yake? Halo, mliona bibi yake? Sasa ameoa na bibi anajua ameolewa na mheshimiwa. Halo, bibi ya Wamumbi akisimama si anasemanga ni bibi ya mheshimiwa? Alafu hii miaka 2 imebaki mtoe Wamumbi. Sasa bibi atakuwa anasema nini? Hata kama hamtaki Wamumbi, simwangalie ako ndani. Niwaachilie hapo. Mtampatia 10 bila break. At least bibi atoe, na wewe Wamumbi uharakishe bibi watoto watatu. Kabla bibi hajafikisha watoto watatu anaweza kutoroka. Asije akatoroka hii watu. Thank you so much na mbarikiwe.
Wapi makofi ya Mbai kutoka Kitui East? Ugai kororia. Ugai kororia. Ugai kororia.